Majina yanaitwa Imani Joseph Mwakiambiki, kamishna wa skauti wa wilaya Ileje. Pia katika siku hii ya leo tupo kwenye maadhimisho ya kumbukumbu ya mwanzilishi wa skauti ulimwenguni Sir Baden-Powell ambaye alizaliwa tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 1857 huko London, Uingereza. Kwa hiyo siku kama ya leo kama skauti ulimwenguni tunakumbuka tarehe ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo katika tukio hili huwa tunafanya shughuli mbalimbali za huduma kwa jamii kama kuwatembelea wagonjwa, kufanya usafi katika mazingira mbalimbali, kuwaona wale wasiojiweza na kufanya shughuli zingine za kijamii ambazo zinawasaidia kama hivi upandaji miti, ambapo kwa mwaka huu kama skauti wilaya Ileje tumepanga kupanda miti, ambapo tumelitekeleza hilo na tunaendelea kulitekeleza. Kama unavyoona bado vijana wanaendelea kupanda miti kwa kupitia support kutoka kwa mkuu wa wilaya ambaye ni mlezi wa skauti katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo kama skauti wilaya Ileje ni shukuru tu pia uwepo wa mkuu wa wilaya kushirikiana nasi katika siku hii na kutuonyesha mfano kwa kupanda mti. Baada ya hapo sisi kama skauti tunaendeleza siku hii kwa kupanda miti. Pia katika maelekezo yake alielekeza kwamba tuwe wazalendo na pia tuhusike katika kuelimisha jamii katika suala zima la vitambulisho ambavyo vilitolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mlezi wa skauti katika ngazi ya taifa.
Nditesha ni afisa misitu wilaya Ileje. Leo tumejumuika hapa kwenye kuadhimisha kumbukumbu ya mwasisi wa Scout duniani, na hii tumeiadhimisha hapa. Shughuli mojawapo tulioifanya ni kupanda miti. Kwa jumla ya miti 338 imepandwa kwa siku hii ya leo, na bado zoezi linaendelea, na tumewatumia zaidi hawa vijana wa Scout ili waweze kuhamasisha zoezi zima la upandaji miti katika wilaya yetu. Tunaamini kwa kuwa ni vijana wetu wanatoka kwenye hizo jamii, watahamasisha vizuri jamii nzima kuanzia wazazi na jamii nzima inayowazunguka kwenye masuala ya upandaji miti. Kwa kweli vijana hawa wanatusaidia hasa katika hamasa zao, ushirikiano wao katika shughuli za kijamii, na hili limeonekana zaidi katika hii shughuli ya leo ambayo tumeadhimisha hapa. Mojawapo ya shughuli ni hii ya kupanda miti. Lakini sio hicho tu, tuna mipango katika msimu ujao wa upandaji miti. Tuanzishe, tuwe na kitalu chetu cha Scout wilaya Ileje ambacho tutaanzia na miche ya miti 10,000. Kwa hiyo kitalu hicho tutakiweka katika ofisi zao, tayari wana ofisi. Kwa hiyo hii imeturahisishia kwamba katika msimu utakaofuata wa upandaji miti na wao wenyewe watakuwa na kitalu chao. Changamoto zipo katika masuala ya uhifadhi wa mazingira. La kubwa ni mwitikio mdogo wa jamii. Kwa hiyo katika kuwatumia hawa vijana wetu wa Scout kwenye swala zima la uhifadhi wa mazingira kwa kupanda miti, tunaamini uhamasishaji utaendelea na wananchi mmoja mmoja, mwananchi mmoja mmoja atahamasika katika kuhifadhi mazingira kwa njia ya kupanda miti.
Scout ni uelekeo mzuri, na miaka mingi iliyopita kama tulivyoona historia. Sasa tunajaribu kumwenzi mwasisi wetu kwa kumkumbuka kama tunavyomkumbuka siku hii ya leo. Na watu wengi maarufu walioanzisha mambo makubwa tunawakumbuka kwa kuwaenzi kwa kufanya kazi, kama ambavyo mmechagua nyinyi leo kupanda miti. Basi na mimi nimewiwa pamoja na shughuli nilizokuwa nazo kushirikiana na nyie katika kupanda miti siku hii ya leo. Lakini tu miti hii tunayoipanda sasa, kama walivyotangulia kusema wenzangu, itunzwe. Ninafahamu hapa kuna uharibifu sana wa mazingira, kuna watu wanachunga ovyo bila kujali sisi tumeweka miti yetu yenye thamani kubwa. Kama hivi mmeambiwa hii miti imetoka kwa mkuu wa wilaya nyumbani kwake, na nyinyi ndio mmeenda kuichukua hizi mbegu. Kwa hiyo nimezitunza kwa gharama kubwa. Ningependa ije isaidie jamii na vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo ikue yote.
Kwa hiyo mnipe ahadi ya kukua yote kwa kuzuia uharibifu wa mazingira, hawa ng'ombe wanaochunga ovyo. Nyinyi kama vijana wa scout, sio ajabu mkinikamatia ng'ombe au mbuzi ambaye anakula miti mkamleta kwangu. Umepata mafunzo yote na unaendelea kupata mafunzo mazuri. Scout mojawapo haitakiwi kuogopa. Mafunzo ya scout mojawapo haitakiwi kuogopa. Kule kwenye hatari tunakwenda kuokoa watu. Kule ambako tunatakiwa tuokoe, tulinde mazingira, tulinde mazingira. Kule ambako tunatakiwa twende tukasome, twende tukasome. Kule ambako wenzetu wameshindwa, sisi twende tujitahidi, tujifunze, tuweze. Hiyo ndio uzalendo na hiyo ndio scout. Wow. Sasa baada ya kuzungumza hayo, lingine kwa sasa, najua wote tuna wazazi, tumetoka majumbani kwetu, tunawafanya biashara wadogo wadogo. Serikali imewatangazia wao wafanya biashara wadogo wadogo wote wenye sifa waende wakachukue vitambulisho kwa mkuu wa wilaya, kama sio yeye mratibu elimu wanajua hawa, au vinafanana na hivi. Unaona? Unaona askari huyu alivyo makini. Na askari inatakiwa uwe makini wakati wote. Na ndio nyinyi scout mnatakiwa kujifunza. Hivi vitambulisho vinatolewa kwa kaka zenu, baba zenu wadogo, baba zenu, mama yenu na nani, wale wenye biashara ndogo ndogo. Kimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Ametutuma sisi kuvigawa. Bila shaka na wewe una ndugu yako, kampe taarifa awai fursa hii. Fursa hii ni nzuri kwa sababu atafanya biashara bila kugubudhiwa, bila kuombwa hata sumni na mtu yoyote yule. Sio za usafi, sio za nini. Usafi unafanyika kama desturi. Usafi sio kulipiwa eti mtu akufanyie. Skauti, kama vijana wa skauti, kataeni hilo. Kufuliwa nguo, ikiwa ni pamoja na kutangaza hivi vitambulisho vinavyotolewa na Mheshimiwa Rais, watu waviwai, watu wavichukue ili kwenda kufanya biashara vizuri na ni sehemu yoyote. Sasa kinyume cha hapa, manake mtu hatatakiwa kufanya biashara wakati wenzie wameshalipia gharama za kufanya biashara eneo lolote, ili achangie tuweze kupata huduma muhimu za kitaifa kama vile barabara, umeme, madarasa, mnaona tunachangia na kadhalika. Sasa bila kuwa na tabia nzuri ya kulipa kodi, ya kutoa kodi kwa hiari, hatutafikia malengo ya serikali kutupatia huduma muhimu hizi nilizozitaja na nyingine.